Arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'du, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Ibadallahi, usikum wa usi nafsi al-khati'a bitaqwallahi faqad faza al-muttaqun. Ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Nawahusia na nafsi yangu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kufaulu kwetu sisi hapa duniani na kesho akhira, sababu yake kubwa itakuwa ni takwa na kumwogopa Allah. Ndugu zangu Waislamu, kwa sababu lugha yetu ya Kiswahili ni lugha nyonge, ni lugha fupi, ni lugha ambayo imekosa maneno, si kama lugha ya Kiarabu. Taqwa, kumwogopa Allah sio sawasawa na kumwogopa baba uliyemkasirisha ameshika fimbo kwa sababu umefanya ukorofi nyumbani, sasa akutafuta yule baba. Bimaana akikuona mahala popote akutia adabu na kile kiboko. Itakuwa wewe unamkimbia yule baba. Akiingia na mlango ule, watoka na mlango ule. Akitoka kule, wewe waingia na hapa, msikutane. Wahakadha, hivyo ndio itakuwa inaenda hivi. Hii ndio takwa, kumwogopa baba, hivi ndio takwa, inatafsirika hivyo tukisema ittaqullah, bimaana Mwenyezi Mungu tumwogope hivyo. Taqwa Allah, kumwogopa Mwenyezi Mungu, badala ya yule baba uliyemkosea, kwa sababu wamuogopa uko mbali naye. Kumwogopa Mwenyezi Mungu ni pale utakapomkosea uwe karibu naye zaidi. Umemkosea, watubia, uje karibu zaidi, kwa sababu yeye yuko tayari wakati wote kukusamehe utakaporudi kwake. Usikimbie. Hii ndiyo takwa. Umemkosea Mwenyezi Mungu peke yako jana, leo, sasa baada aljumaa au usiku umepata nafasi ukaswali rakaa zako mbili nne peke yako, alafu unainua mikono unamwambia Mola wako, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, e Mwenyezi Mungu, wewe ni Mola wangu, hapana Mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Khalaqtani, wewe ndio ulioniumba peke yako, hukushirikiana na mtu kuniumba. Wa ana abduk, na mimi ni mja wako. Mja maana yake ni mtumwa. I'm your servant, mimi ni mtumwa wako, niko mbele yako mtumwa wako. Wa ana, na mimi, ala ahdika wa wa'dika mastata't, mimi najitahidi kutekeleza yale ulioniahidi mambo mema kadri ninavyoweza, na swali ninavyoweza. Mwenyezi Mungu, ibada zangu nyonge zitie thawabu nyingi, natoa kile nilichonacho kwa uwezo wangu. Kwa hivyo ahadi zako za mema ninazifanya kadri ninavyoweza, na yale makemeo uliyokemea ya kwamba ukifanya hivi utapata adhabu hivi, ninajiepusha kadri ninavyoweza. Abuu laka bi ni'matika alayya, mimi ninakubali kwamba kuna neema umenipa Mola wangu wewe. Wewe una macho, una masikio, una miguu, una mikono. Watu wengine wanatembea kule barabarani hawana chochote katika hivi neema hizi za dhahiri ambazo kwamba zaonekana, wewe ukapewa. Wamwambia Mola wako, mimi nakiri kwamba hizi neema ninazo na wewe ndio umenipa.
Sasa unaenda hivyo mpaka mwisho unamwambia ighfirli, nisamehe, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, hapana mwenye kusamehe madhambi isipokuwa wewe. Wewe peke yako ndio unaweza ukasamehe madhambi. Wallahi Mwenyezi Mungu atakusamehe. Hii ndio inaitwa sayyidul istighfar. Jifundishe kuanzia sasa, hiyo uliyoisoma utaandikiwa na mashehe wako hapa. Hiyo ndio inaitwa sayyidul istighfar. Mtume katufundisha. Ukizungumza hiyo kama ndiyo tabia yako, basi yale madhambi yote uliyoyafanya yasamehewa hapo nyuma. Ukizungumza jioni, yale madhambi ya mchana yote yasamehewa. Ukizungumza asubuhi, madhambi yote ya usiku yasamehewa. Sisi tuna dhambi gani ambalo kwamba kubwa tumelifanya hatuwezi kurudi kwa Mwenyezi Mungu tukamwambia maneno haya akatusomea? Tuna madhambi sisi? Si Firaun alikuwa ana madhambi mpaka akasema ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mola wenu wa juu, nyinyi mwatafuta Mungu ni mimi. Sasa wewe ushasema hivyo, haujafikiria kamwe kusema hivyo wewe, mimi ni Mola wenu, huwezi wala hufikirii. Una kosa dogo ambalo kwamba walifanya kina Namrud. Namrud wakati wa Ibrahim alikuwa aweza kumuita mtu akamuua na akamuita mwingine akamsamehe hivi hivi tu, amuue tu. Wewe ushafanya hivyo? Wewe hujafanya. Kwa hivyo madhambi yako wewe utakapozungumza maneno haya yashasamehewa sisi. Sasa hii ndiyo takwa, ndugu zangu Waislamu. Ilikuwa naeleza maana ya takwa. Takwa ni hii, Mwenyezi Mungu kile unapomkosea, ile takwa inakwambia njoo karibu naye umwombe msamaha, atakusamehe. Usimkimbie Mwenyezi Mungu utakapomkosea kama vile utakapokimbia baba yako ulipomkosea. Njoo karibu zaidi. Wewe mja hapo ulipo, una madhambi gani ambayo kwamba una hakika Mwenyezi Mungu hawezi kukusamehe? Anakusamehe yoyote wallahi, hata kama ulifanya jana, hata kama ulifanya juzi. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa tarehe 17 mwezi wa 10, sawasawa na siku ya 25 mwezi wa 4 katika kalenda ya Kiislamu, Rabiul Akhir. Ikiwa ni siku ya Ijumaa, maneno ya Ijumaa ni mengi, lakini hapa kwenye mimbari huwa ni mafupi. Shekhe kazungumzia madhara ya shirki. Nataka kuzungumzia dakika hizi tatu shumuliyatul Islam. Hii dini ya Uislamu ndugu zangu ilipokuja, kumbe ilikuwa ni dini imeletwa kuangazia style zetu za maisha mazima. Kila kona ya maisha Uislamu umeangalia, na umeangalia ukaleta tiba sahihi ambayo kwamba watu walikuwa wameumwa katika ugonjwa huo. Watu walikuwa wagonjwa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ulimwengu ulikuwa unaumwa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhammad ibn Abdullah al-Amin. Ulimwengu ulikuwa unasubiri nani atakuja kuja kutuokoa katika janga hili ambalo kwamba tunalo. Kulikuwa na janga huko zamani zaidi ya corona, kulikuwa na majanga, mwenye nguvu mpishe. Zama hizo wewe ulikuwa una nguvu, mtajiri, basi hawa wanadamu wote wako chini yako, waweza ukawakanyaga kanyaga ukapita tu wewe. Maadamu una pesa, fulani ana pesa, basi wewe kanyaga upite tu, wale wengine hawana haki, haki unazo wewe. Na katika majanga ambayo kwamba walikuwa nayo, mwanamke, kama kuna kina mama wasikilize vizuri, mwanamke ilikuwa si kitu cha thamani. Ni takataka tu, ni kutumia na kutupa, kama chombo tu, kama vile kikombe. Umenunua kikombe cha plastiki tena kule Naivas, wewe ukitilia soda ukimaliza tupa kile kikombe. Ndivyo alivyochukuliwa mwanamke zama zile, hana thamani yoyote. Na mwasoma madrasa katika historia, ilikuja zama ya kwamba yule mwanamke kila akizaliwa basi afanywe mbinu au wawe atolewe roho, bado ni mtoto mdogo.
Huyu ukimwacha ataleta aibu katika maisha. Eti mwanamke ataleta aibu katika maisha, lakini wabakie wanaume watupu. Sijui tungepatikana vipi kama hangekuja Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wanawake waliuawa na watakwenda kuulizwa, wa idhal mauudatu suilat, yule mwanamke aliyezikwa mzima, ilikuwa akizikwa mzima babake auawe tu, Fatuma Mwanaidi Mwanakombo Bihija auawe tu, kwa sababu huyu ataleta aibu, aenda naye msituni amzika kwa sababu ataleta aibu, na walizikwa. Mwenyezi Mungu atawauliza, wa idhal mauudatu suilat, na wale wanawake waliozikwa ilhali ni wazima, wale watoto wadogo wataulizwa, bi ayi dhanbin qutilat, uliuawa kwa sababu gani? Kwani anayeulizwa ni yule aliyeuawa? Anayeulizwa hapa ni yule aliyeua. Ulimuua kwa nini huyu? Sasa kama ingeendelea, kumbe sisi tusingepata kina mama sisi. Sasa haya na mengine, ulimwengu ulifika mahali uka paralyze ya kwamba nani atakuja kutuokoa katika haya majanga ambayo kwamba yanaendelea? Hakuna mwingine, alikuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jaa bihadhihi risala ashumulia ashamila, alikuja na ujumbe huu ambao kwamba ulienea katika kona za maisha. Uislamu ukamfundisha binadamu kila kitu ambacho kwamba anakihitajia katika maisha yake yawe mazuri. Ikapiga vita Uislamu ubwenyenye, rububia, ya kwamba huyu ndiye bwana na huyu mwingine ni mnyonge. Ikapiga vita, tuko sawa sote, Waislamu wote wako sawa. Na katika mambo ambayo kwamba yameleta urububia ni shirki. Yani ilikuwa kuna watu wanaabudiwa, si mchezo bwana. Hapa shekhe katuambia shirki. Sisi tukiambiwa shirki tunafikiria masanamu tu.